Kama kuna mtu amefanya kazi apate haki yake, na tusiwagawe wafanyakazi kwa makundi ya urafiki na makundi. Yaani kuna kazi fulani ikija ni fulani tu, kila mahali ni fulani tu. Acha na wengine waende, watajifunza. Hata huyu ambaye anapendwa sana inawezekana kwa sababu alipewa nafasi ya kujaribu hivi na hivi akafika mahali hapo. Mimi nitaona furaha sana nikiona hawa wako na furaha. When these people are happy, results will be obtained. Na zikiwa obtained na sisi we are happy upande wetu huko. Kwa hiyo katibu mkuu, hiyo ni kazi yako na najua unaiweza sana. Lakini kwa wafanyakazi wetu tujue pia kuwa tunahitaji kufanya kazi Watanzania waridhike kuwa kazi yao inafanya. Yaani wewe kuwa mtu wa TANESCO au kuwa mtu wa Wizara ya Nishati, unaonaje fahari kuabudiwa na kutukuzwa kwa sababu ya cheo ambacho kwanza sio chako, ni cha watu? Hivi vyeo vyote mlivyo navyo kikiwemo cha kwangu sio vya kwetu, ni temporary kwa ajili ya kuservice wakati ule. Kwa nini msijifanyie marafiki kwa vyeo mlivyo navyo? Kwa nini mnajitengenezea maadui kwa vyeo mlivyo navyo? Unafanya TANESCO shirika zuri la nchi linaonekana ni shirika ambalo ni baya la ovyo. Akisimama mtu wa TANESCO mahali popote watu wanaanza kucheka, utafikiri kasimama comedian. Kwa nini? Kwa sababu ya karakta za watu wa mle ndani. Kumpelekea mtu nguzo mpaka akupe hela, na wananchi wako wanaojua kushawishi, atakushawishi kwa haraka zake, anakuambia bwana, mimi nisaidie niwekee nguzo hapa haraka, kuna milioni hii hapa. Utaichukua hiyo milioni, siku nguzo imesimama atakumbuka milioni yake. Na atakwenda kwa wengine atawaambia wale jamaa hawapeleki nguzo mpaka milioni. Unahangaika hapa. Mimi nilivyomgonga milioni, mbona kesho yake ilifika? Tunaonekana wote humu wapiga dili. Kabla boti yetu haijazama, basi tumtazame Yona amekaa upande gani. Mnafahamu habari ya Yona? Boti ilikuwa inatikisika, tumepanda na mtu ambaye anataka kuzamisha boti yetu. Achana na Yona, boti ifike salama mwisho, si ndio jamani? Watu wa kufanya hiyo kazi ni ninyi, baraza la wafanyakazi. Mwambiane ukweli, hasa sekta ambazo zinakutana na mwananchi moja kwa moja, mathalani TANESCO.
Vikao vipo kwa mujibu wa taratibu na Baraza la Wafanyakazi Nishati au wizara kwa ujumla imekuwa ni miongoni mwa wizara za kupigiwa mfano, kwani imekuwa ikizingatia hivi vikao kwa mujibu wa kalenda na ushirikishwaji. Hakika Mungu ni mwema, ametusafirisha kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Dodoma, ingine Dar es Salaam, Morogoro mpaka hapa Mwanza ametutangulia. Ndugu mgeni rasmi, binafsi niungane pia na wenzangu waliotangulia kukupongeza wewe kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupewa majukumu haya mazito ya kuwa naibu waziri mkuu, wakati huo huo kuwa waziri wa nishati. Ni majukumu mazito kwa kweli ambayo mama ameonyesha ni namna gani anavyoamini katika uchapakazi wako. Nawe hakika sisi kama mashahidi tumekuwa tukikushuhudia namna unavyopambana na kuhakikisha hizi kofia zote mbili unazitendea haki. Nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wafanyakazi wa Wizara ya Nishati. Mimi naweza kujichukulia kwamba nina bahati tangu nashiriki kikao hiki, nimeona weledi mkubwa unaotoka kwa mwenyekiti mwongozaji wa vikao hivi, anavyokuwa mdemokrasia, kuruhusu mawazo ya kutoka chini, na hii ndo inatuletea matokeo chanya unayoona katika wizara. Kila mradi unaenda kadiri unavyopangwa. Zipo changamoto zinaweza kujitokeza ambazo ziko nje ya uwezo wa binadamu, lakini kwa kweli Wizara ya Nishati kipindi hiki ambacho mimi namwakilisha mwenyekiti TUGHE Taifa kuhudhuria vikao haya, nimeyashuhudia kwamba inawezekana.